Madaraka ni kama mchanga, jinsi unavyoukumbatia kiganjani ndivyo unavyokuponyoka. Unaambiwa tofauti kati ya akili na ujinga ni kuwa akili ina kikomo, lakini ujinga hauna kikomo. Karibu sana kwenye online TV yetu, na kama bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza batani nyekundu hapo chini, na ukifanya hivyo basi alama ya kengele itatokea hapo, na ukibonyeza basi moja kwa moja itakufanya kuwa sehemu ya taarifa zetu zote ambazo sisi tunakuwa tunaziweka hapa kwa wakati. Konki Liquid Pierre, mama nakufa chi. Huu ni utambulisho wa mwanaume aliyeishika mitandao kwa kipindi fulani hivi, kama utakuwa unakumbuka. Kwa kifupi tu ni kwamba Pierre Liquid ni mfanyabiashara wa samani pale jijini Dar es Salaam, na vitu ambavyo pengine ulikuwa vifahamu kuhusiana na Pierre Liquid ni pamoja na shughuli zake ambazo anazifanya ambazo zinamuingizia kipato kila siku. Huyu ni Peter Molel aliyejizorea umaarufu baada ya video iliyomuonyesha akisema mama anakufa kuzagaa mitandaoni. Ilikuwa ni mwishoni mwaka jana, pamoja na wengi kumfahamu kwenye video hizo ambazo zilikuwa zikimuonyesha kwenye vilabu vya usiku na baa. Pierre pia aliwahi kuzungumza na kusema yeye si mlevi kama ambavyo wengine wanamtambua, na akasema kuna mtu aliandika kwenye mitandao ya kijamii akisema yeye ni mlevi wa taifa. Hilo halina ukweli wowote, na ukweli ni kwamba mimi huwa nina shughuli zangu, na baada ya kumaliza shughuli zangu za kila siku ndio nakunywa kama wanywaji wengine. Angenipatia jina la mnywaji pengine mimi ningefurahi sana sana. Kama ufahamu, inabidi ufahamu pia kwamba Pierre ofisi yake hapo jijini Dar es Salaam na anauza samani pale pamoja. Kwa bei zake ambazo amewahi kuzungumza Pierre ni kama shilingi milioni 3 za Kitanzania, meza shilingi milioni 1,200,000. Na kupitia kufahamika kwake kwenye mitandao ya kijamii hii imemjengea umaarufu mkubwa sana na kumuongezea kipato kingine, kwani sasa hivi Pierre Liquid anapata show ambazo show moja Pierre Liquid analipwa kama milioni 3 hivi. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo pengine ulikuwa yafahamu kuhusiana na Pierre Liquid. Umri wake ni miaka 42, hana mtoto wala hana mke. Aliwahi pia kuzungumza kwamba hafikirii sana swala la ndoa kwa sababu hataki kukurupuka baadaye kuja kujutia. Wakati mwingine pia kwa upande wa ratiba yake, Pierre Liquid ni mtu ambaye anakawia sana kulala. Kwa siku analala saa 9 kamili usiku na kuamka saa 4 kamili za asubuhi. Anamwamini sana Mwenyezi Mungu. Story imebadilika kwenye mitandao ya kijamii nyingine ya kuwa sehemu ya kushiriki kwenye tamthilia inayoendelea ya Huba. Pierre Liquid pia ni mmoja wa washiriki kwenye tamthilia hiyo. Wamo kina Nandy, wako washiriki wengine wazuri ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo Movie kutokea nchini Tanzania. Moja ya vitu ambavyo vinawachanganya Watanzania, hasa wapenzi wa burudani, wapenzi wa Bongo Movie na wapenzi wa music kutokea nchini Tanzania, ni ile tabia ambayo Pierre Liquid amekuwa nayo ya kuposti sana sana picha ya Jennifer Kanumba, anafahamika hivyo. Jennifer, kama utakuwa unakumbuka vizuri, ni moja pia ya watoto ambao walitambulika kikamilifu sana kupitia kwenye movie kadhaa ambazo aliwahi kushiriki, ambazo wamechezeshwa kikamilifu na marehemu Steve Charles Kanumba, ikiwepo Uncle JJ pamoja na Jennifer. Jennifer ameonekana kwenye movie hizo akiwa na umaridadi mkubwa, mtoto ambaye alikuwa anaonekana kuwa mkorofi sana sana, vitu ambavyo vilifanya watu kupenda ucheshi wake na hivyo kuacha alama pia kwenye eneo hilo la uigizaji. Sasa Pierre Konki Liquid amekuwa ni mtu ambaye ameposti posti sana, posti kadhaa picha za Jennifer Kanumba, mambo ambayo yamezua taharuki kwa watu kwamba huenda kuna chochote ambacho kinaendelea baina ya Pierre Liquid pamoja na Jennifer Kanumba. Ziko post nyingi sana ambazo Pierre Liquid amekuwa akizipost kwenye Instagram page yake, na kama unakumbuka tu moja ya posti ambayo aliwahi posti, aliposti lakini caption akaandika Malkia Jennifer. Ziko posti nyingi zaidi ya 7 mpaka 10 ambazo Pierre Liquid amekuwa akiziposti kuhusiana na Jennifer Kanumba. Moja ya posti ambayo imechanganya watu sana sana na kuzua mtafaruko kwenye comment section juu ya bandiko hilo ambalo Pierre Liquid aliposti ni pamoja na ile posti ambayo Pierre Liquid kaposti picha ya Jennifer Kanumba alafu hakuandika caption yoyote. Watu wamedondosha maoni yao kupitia kwenye comment section juu ya bandiko hilo. Rais underscore wa Buza Yameandika baba unataka kukaa nini? Hiki ndicho ambacho yeye amekiandika. Official Nandi ameweka vi-emoji vya moto. IM_Ali yameandika nyanya shawiva hiyo Bongo Flava na Bongo Movie wanaisubiri waitumbue. Rema Rema 337 yeye kaandika Pierre wewe Mungu anakuona. Anifa official_Mreno yeye ameandika wewe mzee angalia mtoto huyo usije ukakwich kwich naye huyo utaenda jera. Mzelelai pia kwenye Instagram page kwenye comment section hapo kadondosha maoni yake na kuandika umempa jina jingine baada ya kupiga bapa kadhaa zikipungua kichwani, andika Jenifer.
Naona
Yapi maoni yako pia juu ya hiki ambacho Pierre Liquid amekuwa akikifanya cha kuendelea kuposti sana picha za Jenifer Kanumba? Ni kwamba anakubali kile ambacho anakifanya au anaposti for love au kuna kitu chochote nyuma ya pazia ambacho mimi na wewe pengine hatukifahamu kuhusiana na Jenifer Kanumba pamoja na Pierre Liquid? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Fanya hivyo ili uwe sehemu ya zile zote bora ambazo sisi tunazipenyeza hapa kwenye online TV yetu.